Meya wa jiji la Arusha, ambaye tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka huu nilikamatwa na jeshi la polisi nikiwa katika majukumu yangu ya kawaida kabisa kama meya wa jiji, majukumu ya kijamii katika shule ya Lucky Vincent ambayo hivi karibuni ilipata ajali ya kupoteza watoto 32 na walimu wao na dereva. Labda nieleze tu kwa kifupi kilichotokea siku hiyo ambayo ni tarehe 16, ambapo mimi kama meya wa jiji nilipewa taarifa na Umoja wa Shule Binafsi Tanzania TAMOSCO na New Life ambao ni NGOs kutoka Ngaramtoni na baadhi ya watu wengine ambao walitaka kuhakikisha wanafikisha rambirambi zao kwa wafiwa. Na mnakumbuka mimi ni diwani wa Sokon 1, wana wazazi ambao wamefiwa wako 6 kwenye kata yangu. Diwani wa Olasiti Alex ana watoto, ana familia 11 ambao wamefiwa, na Mheshimiwa Credo ambaye diwani wetu wa kata ya Muriet ana familia 6 ambao walipoteza watoto. Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa sababu ni jambo la dharura, nikawaambia madiwani wangu wahakikishe hizo familia zinakuwepo pale shuleni, na mwenye shule akawa ameandaa logistics zote za kuhakikisha kwamba tunakuwa na darasa moja, ukumbi ghorofa ya 3 kwa ajili ya hao ambao walitaka taratibu hizo zifanyike chini ya uongozi wa maeneo husika na ambao walengwa ndio sisi. Na siku hiyo nilitimiza wajibu wangu, na katika moja ya ratiba ambayo walikuwa nao hao wadau ambao walipeleka rambirambi yao ni kwamba walitaka kuwe na maombi, na niliandaa maombi ya viongozi wa dini. Nilikuwa na padri wa kanisa Katoliki parokia Mtakatifu Vincent Pallotti ambao mimi ni muumini, na ambapo mwenye shule ni muumini wa kanisa hilo ambaye anasali Pallotti. Kwa hiyo nikamchukua paroko wa pale, na Mheshimiwa Alex akachukua mchungaji wa KKKT kutoka Olasiti na kiongozi wa BAKWATA kutoka Olasiti. Kwa hiyo shughuli ya kwanza ilikuwa ni ibada, kuwaombea marehemu na kuwaombea majeruhi na kukabidhi rambirambi kwa wafiwa mkononi. Kwa hiyo wakati tukiwa kwenye harakati za kuhakikisha tunakamilisha hiyo taratibu, nimefika pale nikawapokea wageni, kaanza ibada, kaongea kiongozi wa taasisi hiyo ya shule binafsi, akaelezea walichotaka kufanya. Mimi nikaruhusu viongozi wa dini wafanye ibada. Kaanza na sala ya kanisa Katoliki, akaendelea na kiongozi wa BAKWATA, akawa anamalizia mchungaji wa KKKT, ndipo polisi wakavamia tukiwa darasani, kabla hata zoezi la kuwapa rambirambi tukiwa na wafiwa darasani wamejaa. Kwa hiyo tukakamatwa na waandishi wa habari 10, viongozi wa dini, paroko wangu, mchungaji wa KKKT na shehe wa BAKWATA na wachungaji wengine ambao wao wameleta rambirambi yao kutoka Ngaramtoni ambao ni kikundi cha NGOs katika jiji la Arusha na Arusha DC. Kwa hiyo tukafikishwa pale. Fika kituoni wakaanza kuchambua kwamba waandishi wa habari wanaitwa huku, viongozi wa dini wamebakizwa huku, sisi tukabaki 10. Bakizwa mimi, diwani wangu wa Olasiti na wa Muriet na viongozi wa TAMOSCO ambao ni umoja wa shule binafsi Tanzania na wale viongozi wa NGO ambao tulikuwa nao kwenye hiyo siku ya tukio. Lakini nilichojiuliza ni kwamba maswali tulikuwa tunahojiwa ni kwamba kwa nini fedha hizi hamjapitisha kwa mkuu wa mkoa? Kwangu mimi ni jambo ambalo limenisikitisha sana. Na Watanzania wajue kwamba hakuna kiongozi wa serikali aliyefariki. Walifiwa wananchi wa kata zetu. Nimefiwa mimi ni meya wa jiji, nimefiwa na wananchi wangu. Kata yangu kuna familia 6. Alex amefiwa na familia 11. Muriet na familia 6. Ukiacha na Ngarenaro familia 1. Sisi tuna wajibu. Mimi ni kiongozi wa serikali, mimi ni meya wa jiji, nina wajibu wa kutimiza wajibu wangu. Rambirambi za wananchi zinatakiwa zipelekwe kwa wananchi, kwa waliofiwa. Na ndio maana nilimtaka siku 4 zilizopita, nilimtaka mkuu wa mkoa aje hadharani awape rambirambi wale waliofiwa, na ametekeleza. Sasa kama yeye alikusanya rambirambi akapeleka, kwa nini anazuia mimi kupeleka rambirambi? Na sio mimi napeleka, wanapeleka wao. Mimi kazi yangu ni kuorganize, kuhakikisha wale waliofiwa wanapatikana. Tuna shida. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao hawajielewi. Mkuu wa mkoa ni kiongozi kama mimi. Mimi ni meya wa jiji.
Natimiza wajibu wangu kama kiongozi wa jamii, na kamatwaje tena kwa amri yake. Na kwenye tukio hili niseme ni wasifu jeshi la polisi, wameliweka wazi. Nimetoka leo, nimeangalia magazeti, nimeangalia taarifa za polisi, wamesema wao wamepewa agizo na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tulikuwa ndani kwa agizo la mkuu wa mkoa akitaka tumpelekee yeye rambirambi meya, na anasema rambirambi ambazo zitapitia ofisini kwangu zitaelekezwa kwangu, mimi sitazipokea, nitawaelekeza wahusika kwa waliofiwa moja kwa moja, sintampelekea yeye kwa sababu yeye hakufiwa. Nataka nimhoji Mheshimiwa Gambo, unataka nisipeleke rambirambi kwa wafiwa, nipeleke wapi? Hakuweka kamati inayoshughulikia suala hili wazi, hakuna akaunti maalum waliosema tupeleke hizi hela, hakuna utaratibu. Hata ofisi yangu ya meya haina instruction yoyote kutoka ofisi yoyote ya serikali inayosema pesa za rambirambi za shughuli za Lucky Vincent zinapelekwa wapi. Hakuna instruction. Hatuwezi kupokea instruction kwa mtu mmoja tu. Yeye amekuwa nani apokee hela za watu wagawe? Na cha kunisikitisha zaidi, amewaita wale wafiwa Mount Meru. Yeye ananikamata mimi kukutana na wafiwa kwenye shule ambayo imepata ajali kwa ajili ya kuwapa mkono wa pole. Yeye amewaita Mount Meru Hotel. Amewasumbua wafiwa kutoka kwenye kata zetu, amewapeleka lunch Mount Meru Hotel. Kwa nini? Kwa nini yeye asikamatwe? Na hapo anawaambia hela zilizobaki milioni 56 zikakarabati Mount Meru. Ni lini rambirambi zinaenda kutekeleza ilani ya CCM? Nataka nihoji Mheshimiwa Magufuli, mimi ni meya wa jiji, mimi natekeleza shughuli za jamii hapa. Serikali hii imesema inaleta fedha kwenye miradi. Ni kwa nini mkuu wa mkoa anashinikiza fedha za rambirambi zilizobaki zikakarabati hospitali, eti zikatekeleza ilani ya CCM? Ilani ya CCM inatekelezwa kwa hela za rambirambi? Haya, tusipofiwa watu wale bibi harusi walifariki tarehe 14 mwezi wa pili 2017. Bibi harusi alikufa na bwana harusi na mshenga wake na wale wapambe wake wawili kwenye Noah, kwenye gari ndogo. Watu wamefiwa tarehe 2 mwaka huu. Sisi tumepata ajali tarehe 6. Hela zilizochangwa tarehe 8 uwanjani amepeleka kwenye msiba wa tarehe 2 ya mwezi wa pili ya tarehe 14. Ambaye ni binafsi. Kazi za wananchi zinatakiwa kifanyike kwa uwazi, na mimi kama meya nitakuwa kiongozi wa kuonyesha mfano, kuonyesha uwazi, yani transparency kwenye uongozi wangu, transparency kwenye mambo ya jamii, transparency kwenye jarambirambi za watu, na ndio mambo ya longolongo, hataki mambo ya kificho. Rais wetu sio mambo ya ubinafsi. Sasa ninavyoongea na nimetoka, sijui kosa, na itakuwa ni mara ya kwanza Tanzania kutokea kosa la kutoa rambirambi. Tumekuwa tusiba kama madiwani, kama wabunge, kama kiongozi yoyote, tunapoenda kwenye misiba huwa tunatoa rambirambi. Kwa nini hii iwe nonga? Kwa hiyo mpaka sasa hatuna kesi ambayo tumefunguliwa.